Kwa jina naitwa Latifa Mohamed Hamis, ni kaimu mkurugenzi mkuu Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania. Leo hii hapa tupo Singida, tuna mkutano, maonyesho pamoja na mafunzo katika hii sekta ya alizeti. Hii sekta ni sekta ambayo ni strategic kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba mkakati wa kuongeza uzalishaji wa mafuta ya alizeti na kupunguza uagizaji wa mafuta. Katika maonyesho haya na mafunzo haya ni miongoni mwa miradi ambayo inatekelezwa na wizara yetu, wizara mama, Wizara ya Viwanda na Biashara, mradi wa ambao tunashirikiana na SADC, umepitia SADC. Kwa hiyo na mradi huu lengo lake ni kuzidisha uzalishaji wa mafuta. Haya maonyesho yamekusanya mambo mengi kama ilivyo maonyesho. Maonyesho ni eneo ambalo unaweza kuwakusanya wadau husika. Kwa hiyo hapa tumewakusanya wakulima, wazalishaji, wafanyabiashara, watengenezaji wa teknoloji ambazo zinahusika na sekta hii, lakini ni special sekta ya alizeti. Kwa hiyo ni fursa ya kuja hapa kutembelea wananchi pamoja na wafanyabiashara kuja kuona hii sekta tumeikusanya hapa, mnyororo mzima wa alizeti, lakini pia kuna wadau ambao wapo hapa ambao watasaidia ukuaji wa sekta hii, kwa mfano wadau wa mabenki, wadau wa teknoloji, wadau wa mbolea. Kwa hiyo ni sehemu ambayo itasaidia ukuaji wa hii sekta, na sisi kama TanTrade tunatekeleza jukumu letu la kuhakikisha masoko ya bidhaa hizi yanapatikana kwa kuweka pamoja hawa wadau, na tupo tayari kuwaunganisha na wadau wengine ambao wanatarajiwa kuja. Tunashukuru kwa sapoti ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Iramba alipokuja, na tunatarajia kupanga masuala mengi ya kuendeleza sekta hii, na huu ni mwendelezo wa mradi huu pamoja na ukuzaji wa sekta hii ya alizeti. Kwa hiyo mimi napenda nitoe maoni kwa wafanyabiashara, wazalishaji, wakulima na watengenezaji wa teknoloji waje watembee katika haya maonyesho, lakini pia washiriki katika mpango huu ambao sisi TanTrade tunausimamia wa ukuzaji wa hii sekta ya alizeti. Tunawakaribisha kufanya kazi na sisi kwa kuwasiliana na sisi kupitia anwani zetu, mitandao yetu ya jamii, pamoja na kuja hapa kupata taarifa kamili za jinsi ya kuwasiliana na sisi.
Kwanza nitoe pongezi nyingi sana kwa watu wa TanTrade kwa wazo hili la kuandaa maonyesho haya muhimu ya wadau wa alizeti, ambapo mkoa wa Singida unafahamika kwamba ni wadau muhimu sana katika uzalishaji wa zao la alizeti hususan wilaya ya Iramba. Na mimi kama mkuu wa wilaya nimekuja kuhudhuria, lakini nimeona nafasi na kuzungumza pia kwenye na wadau mbalimbali ambao wamejitokeza katika maonyesho haya, ambao hao kwa pamoja na kwa ushiriki wao katika maonyesho haya nimejifunza mengi sana ambayo kwa wakulima wenzangu wa wilaya ya Iramba wanaweza kujifunza kupitia mimi kwa haya ambayo nimejifunza katika maonyesho haya. Lakini ushauri wangu ni kwamba tuongeze ushiriki wa hasa wa wakulima. Wadau muhimu sana katika uzalishaji wa alizeti ni wakulima wenyewe. Kwa hiyo tukiweza kuongeza ushiriki wao tukapata wakulima wengi zaidi katika maonyesho haya inakuwa ni jambo bora zaidi. Lakini nimeona wadau wa uzalishaji wa mbegu, nimeona watu wanaotoa vifaa, nimeona watu wa mikopo ambao ni wadau muhimu sana katika shughuli mzima ya uzalishaji. Generally mimi niwaalike watu wa TanTrade waweze kutuandalia maonyesho mengine ikiwezekana kwa upande wa wilaya ya Iramba ili tuweze kualika wadau wengine ambao ni muhimu zaidi, hasa wakulima ambao kule wako wengi zaidi. Kwa niwashukuru, lakini niwapongeze. Mmefanya jambo kubwa sana ambalo sisi kama serikali tunaliunga mkono na tunapenda liendelee.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.